Lengo kuu lililokutanisha katika bonanza hili leo limeleta mkusanyiko wa vijana wote. Leo hii ni siku ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Chama chetu toka kuzaliwa mpaka sasa kimetimiza miaka 47. Hivyo kwa upande wa jumuiya ya vijana, leo ndio ilikuwa siku rasmi ya kufanya maadhimisho kiwilaya, ambayo maadhimisho haya tumepanga yafanyike kata ya Isongole, kwa sababu tunafahamu Isongole kuna timu nyingi, tunawapenda, na ndio maana tumeleta mashindano haya Isongole. Tupo tunaandaa ligi na ligi hiyo itakuja hapa hapa Isongole. Vijana oye! Ndugu zangu, bila kupoteza muda, mimi naitwa Fatma Ahmad Muhammad, ndiye katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi.
CCM safi! Safi! Vijana safi! Safi! Vijana, mimi nawashukuru sana kwa mwitikio wenu. Nasema nashukuru sana kwa kutunga mkono Chama cha Mapinduzi, chama kinachoongoza dola, lakini chama ambacho kinapenda vijana wake. Nipende kuwasihi vijana, michezo ni burudani. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi kata Isongole tunatoa kipaumbele kwamba michezo kwanza awamu hii.
Wachezaji oye! Wachezaji safi! Isongole oye! Wananchi oye! Apigwe adui apigwe! Apigwe adui apigwe! Apigwe adui apigwe! Apigwe adui apigwe! Mama Samia oye! Ndugu vijana wenzangu wa CCM ambao tumeongozana wote kwa siku hii ya leo, nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Wachezaji safi. Ndugu vijana wenzangu, nichukue nafasi hii adhimu sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutuwezesha kufika siku hii ya leo ya tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Ndugu vijana wenzangu, niwapongezeni sana timu zote nne ambao mmeweza kutuheshimisha sisi kwa siku hii ya leo kwa jambo moja muhimu la kuitika wito wetu tulipowahitaji. CCM oye! Vijana wenzangu, nianze kwa kuwapongeza sana ambao mtaibuka washindi kwa siku hii ya leo. Niwapongeze washindi wa pili, niwapongeze washindi wa tatu na niwapongeze sana washindi wa nne. Kama alivyoweza kutangulia kwa kusema katibu wangu wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya hii ya Ileje, mimi hapa ninaitwa Diana Captain Ngabo, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya hii ya Ileje mkoa huu wa Songwe. Ndugu vijana wenzangu, hili ni tela movie bado inakuja. Ameshazungumza, ligi tunaiandaa, ligi ya viwango. Tunaamini kabisa mtatupa ushirikiano na ligi hiyo itafanyikia hapa hapa Isongole. Kwa nini Isongole? Isongole tunawapenda sana. Isongole ni watiifu. Isongole wanampenda Mama Samia. Mama Samia we! Ndugu vijana wenzangu na ndugu mgeni rasmi kakaangu Maoni Jackson Mbuba, katibu wa siasa na uenezi wilaya hii ya Ileje, nikupongeze sana kwa kutuheshimu vijana wenzako kushiriki kwa siku hii ya leo. Mjumbe wa kamati ya siasa ya kata baba yangu Panja, asante sana kwa kushiriki. Mwenyekiti wa umoja wa vijana kata hii pamoja na katibu wako na timu nzima, hongereni sana kwa maandalizi mazuri ambayo mmeweza kutuonyesha siku ya leo. Tumeona vijana wa kutosha na wamejitokeza kujisajili ndani ya Chama cha Mapinduzi. Walinde vijana hawa na uwatunze. Karibu katibu wa siasa na uenezi na mgeni rasmi kwa siku hii.
Ndugu zangu Wanaisongole, mimi nizungumze kitu kimoja. Viongozi wetu wako pamoja na sisi. Leo hii barabara kutoka Isongole tu Kasumulu kwa awamu ya kwanza itaishia Isoko, wanapiga mkeka. Hata kama una mwanamke yuko Malangali Ibungu, ukipiga suti yako safi hakuna vumbi. Leo hii Chama cha Mapinduzi kimezungumza na wenzetu jirani Malawi, barabara ya kutoka Isongole kwenda Chitipa. Tunajua mapenzi huwa yana mipaka, unaweza ukawa na mwanamke Malawi, tupite kukiwa hakuna vumbi. Leo hii Ukienda Ipapa kule majengo yameota kama uyoga. Shule ya msingi Ipapa inameremeta na shule ya walemavu wilaya nzima ya Ileje inajengwa Ipapa, ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii kitu kinachotusumbua, kinachotunyima usingizi ni kwamba Isongole mpate kituo cha afya, ili matukio makubwa ndio mwe mnaenda Itumba, lakini matukio madogo madogo tupate matibabu tukiwa na kituo chetu cha afya. Ndugu zangu, niwaombeni, huu ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa kuchagua viongozi wa vitongoji, viongozi wa vijiji na viongozi wa serikali za mitaa. Niwaombe ndugu zangu, tukachague Chama cha Mapinduzi. Wapo wenzetu wale wana rangi nyingi nyingi, hawako kama kunguru. Kunguru saa nyingine anakuwa mweusi, anajulikana ni mweusi, mweupe anajulikana ni mweupe. Wana rangi nyekundu, wana nyeupe, wanatuchanganya. Achaneni nao, kwa sababu hata ofisi Isongole hapo ukisema utafute ofisi yao haipo. Sasa mkiwachagua siku hawajengi barabara, mtawakuta wapi? Mtawatafuta kwa Pili? Mtawatafuta Boem? Mtawatafuta kwa Kapunika? Chama cha Mapinduzi ni chama pekee ambacho kimejenga misingi kuanzia tawi mpaka taifa. Mimi niwaombe, wameanza kupita pita, wanasema eti ukitaka kujiunga tunakupa 5,000. Siku hizi hata wanawake hatuongi. CCM oye! Siku hizi hata wanawake hatutumi nauli. Ukimwambia njoo Itumba anakuja mwenyewe. Sasa ukiona mtu anakununua lazima ujiulize kuna nini nje ya pazia. Yawezekana ni ruzuku zetu ambazo huwa wanapata, badala ya kujenga ofisi wanatununua ili waendelee kufanya chama cha ujasiriamali. Achaneni na vyama vya kijasiriamali, chagueni chama cha kijamaa, chama pekee barani Afrika ambacho kimesimama kwenye misingi ya kutetea Watanzania wanyonge. Kwa mara ya kwanza tumeona wale wenzetu wakasema hati tunataka tuandamane. Tukasema andamaneni, tutawalinda ili mkikosa pumzi tuwape dawa. Hiyo ni Chama cha Mapinduzi, hakiogopi, kwa sababu tuliyofanya yanaonekana, hatuwezi tukaogopa wakiandamana. Wache waandamane, wache waisome namba, weka pige Chama cha Mapinduzi, alafu wahi kuangalia mechi ya Mwenge na Chavuma. Huo umetulia. Ndugu zangu, Isongole tumechelewa sana. Na moja ya jambo ambalo huwa linatukumba vijana ni kudharau kugombea kwenye nafasi ya wenyekiti wa vijiji na vitongoji. Niwaibie siri vijana wenzangu, barabara zikiwa mbovu tunaopata tabu ni sisi tunaopita na bodaboda. Tunapokuwa tunaacha hizo nafasi, wanagombea wazee ambao wao shida tunazozipata hawajui, tutachelewa sana. Itakapofika kipindi cha uchaguzi, kajaze fomu yako ya Chama cha Mapinduzi. Kujadiliwa na kufanya nini, mwachie Mungu, ndio anayejua. Kufanya kazi ni wajibu wetu, mafanikio anatoa Mungu. Mungu oye! Hata leo mlivyoingia uwanjani mlijua mmoja atakuwa wa kwanza, mmoja wa pili. Si wote mlikuwa mnapiga mpira, lakini aliyetoa mafanikio si ni Mungu? Tukaumizwa. Kwa mara ya kwanza jimbo la Ileje likumbukwa na Mungu. Tulichagua Mbembela, mbunge wa kwanza wa jimbo la Ileje, alipata unaibu waziri. Akaja mwana wa Kalembo Steven Andendekise Kibona, akaja kukamata mpaka wizara nyeti, wizara ya fedha. Tulipojichanganya hapa katikati, Mungu akaja Cheyo akapewa wizara ya ardhi na makazi nchi nzima. Tulipoanza kujichanganya hapa katikati, Mungu akasema wanaileje, hamjaanza kupita kwenye njia nzuri. Tumeumizwa ndugu zangu. Sasa hivi moja ya kitu ambacho kimetuchelewesha Ileje ni kwa sababu miundombinu ilikuwa haipitiki. Mungu katusikia. Tumepata mbunge akiwa rais wa awamu ya tano, Daktari John Pombe Magufuli, akasema wanaileje wamenyanyasika kwa muda mrefu, wanaileje wamezaulika kwa muda mrefu, akampa wizara nyeti ya ujenzi. Leo hii tukimtoa huyo, sijui tukaja kupata mwingine akampa waziri wa nani, waziri wa utamaduni. Tutaanza kucheza ngoma wakati si shida yetu ni barabara. Tumpe support mbunge wetu, tumpe support diwani wetu Mheshimiwa Gwalusako Kapesa, tumpe support Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, kama maneno haya niliyozungumza yameeleweka, naomba tutapunga mikono, tutaenda hivi hivi kuwapungia maua viongozi wetu, na kwamba tunatambua kazi yao, tunawaombea, na sisi vijana tuko nyuma yao. Naomba twende. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Msongo oye! Mheshimiwa Gwalusako oye! Asanteni sana vijana wenzangu. Mimi naitwa Maoni Jackson Mbuba, ni mwana wa Mbuba, wengine ananiita sauti ya Simba.
Ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, ni afisa habari wa chama, lakini pia hata wenzangu upande wa pili wananifahamu. Yaani kamwili kadogo, ila sasa mchuzi wake ni mzito, na tutawachapa kweli kweli. Hatuwapigi ngumi. Hoja nzuri huwa inajibiwa na hoja nzuri. Walipoomba kipindi kile tuliopa wenyekiti wa kijiji, wakasema hakutakuwa na michango. Walipopata walikuwa wanatugongesha nyumba kwa nyumba, wanaomba michango. Tumeumizwa sana. Hatutaki turudi tena kule Misri, tunaenda Kanani. Hongereni sana wachezaji mlioishika nafasi ya pili. Hongereni sana wachezaji mliopata nafasi ya tatu. Hongereni sana wachezaji mliopata nafasi ya kwanza. Niwatie moyo, niwaambie wachezaji, kila bingwa anayeitwa bingwa alikuwa ni mshindani aliyekataa kukata tamaa. Sijui naeleweka? Yaani ukisikia sema Morocco ni bingwa wa Afrika, manake alikuwa ni mshindani aliyekataa kukata tamaa. Niwatie moyo. Kama nywele huwa tunaenda kila siku saluni kukata, hazikati tamaa kuota, zinajua kuna siku tutaziachia. Nyinyi wachezaji, kwa nini mkate tamaa? Kama kucha kila siku tunazikata, zinaendelea kuota, zinaamini kuna siku tutaziachia. Tuendelee kupambana ndugu zangu, tusikate tamaa. Kama yale maharage ambayo mama yako huwa anayachambua, mabovu anayarusha jalalani, mvua ikinyesha yanaota yanaleta maharage mazuri. Tuwe wabishi hivyo. Asanteni sana. Hata kwa Hamisi kule. Karibuni sana. Siku moja mwafunge mwenge. Hongereni sana. Mshindi wa nne amepata 10,000. Hongereni sana. Pambaneni sana. Asanteni sana. Ni timu gani hiyo?
Super Sky.
Superstar, hongereni sana. Mungu atangulie.
Nyuki mshindi wa tatu.
Naomba nyuki mje. Asanteni sana. Mshindi wa tatu amepata 20,000. Watatu. Nenda mkaenjoy, mfurahie maisha, kwa sababu huwezi ukasema mnajenga tu. Siku kifa wanaanza kugombana ndugu, alafu wewe wanauza nyumba. Tule maisha. Mshindi wa tatu, wa pili, Chavuma FC wana wa Ilulu kwa Myereka, uongo. Wana wa Myereka, hongereni sana. Wanapata 30,000, hongereni sana. Nimempenda sana golikipa wenu, amepiga sana. Amepigaje pale? Amepigaje pale? Mr. Msondo. Hongereni sana. Hongereni sana. Ndugu zangu, kuna hawa jamaa wao wanajiita ni wafalme wa soka. Mimi nikiona sehemu yote nimehudhuria, wapo Mwenge, huwa nywele zinasisimka.
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali sana, tumemfuata na chui.